Moyo wangu na moyo wangu utandeka.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jambo na karibu tena wapenzi watazamaji wa Kibenge TV. Kwa mara nyingi tena nawaletea kile kipindi chenu kipendelevu cha Question. Ni mimi mtangazaji wenu Sugar Helen. Na kwa siku ya leo tutazungumzia kuhusu albamu yake msanii BELAMI MKA ambayo alikwenda kuiachia humu mnamo siku 3 ambazo zimepita. Albamu ambayo inakwenda kwa jina la Double Face. Ni albamu ambayo ilikuwa imeandaliwa vizuri, maandalizi, promo yote, kila kitu kilikuwa kiko vizuri na tayari imeshakuwa YouTube. Na nisiwe mnafiki, mimi mwenyewe nimeamua kutembelea huko mjini YouTube ili kuweza kuona mapokezi ya Double Face ikoje, mashabiki wameipokeaje. Kwa upande wangu mimi mwenyewe nimeridhika, sijue shabiki kwako kama utaridhika na matokeo ambayo mimi nimekutana nayo. Mpaka sasa Double Face iko na point, iko na 33,000 kilo, 33K ndo ambayo kwa sasa mnamo siku 3 ndo result ambayo nani Double Face iko nayo. Na kuhusu muziki ambao umepigwa sana ama muziki ambao umefanywa challenge sana, muziki ambao ina point nyingi sana ni muziki ambayo ameimba na msanii kutoka Tanzania Chino Wanaman ambayo inakwenda kwa jina la Pochi. Pochi iko na 8.7 kilo ndo kwa sasa ambapo ndo resultat za Pochi. Kuhusu muziki ambao uko na pointi za chini ambazo hazijanikosha mimi kivile, sababu hakuna kizuri ambacho hakina kasoro, ni ile muziki ya Yohana. Ni aliimba yeye mwenyewe, sio featuring, ni yeye mwenyewe, iko na 1.3 kilo ya mnamo siku 3. Mimi ni kama sijakoseka kivile na hiyo result ambayo nimekutana nayo. Kuhusu ku YouTube mimi nimeridhika na nampatia pongezi zangu, sababu sio rahisi kuachia albamu kama na hii, na isitoshe tuko kwenye situation mbaya, ila mashabiki wake hawakuamua kumwangusha. Sasa tunaenda kwenye statistic ya mtaani, tunaingia mjini mtaani ili kwenda kuulizia mashabiki wake, je, wameipokeaje, kazi ilikuwaje na imewafikiaje na wanaburudika kiasi gani, ili tunaweze kuona mtaani ngoma ipi ambayo inapendwa sana ama mashabiki ni ngoma ipi ambayo wameipenda zaidi na zaidi.
Usikose kusubscribe channel yetu.
Jina langu ni Kongolo.
Kongolo. Na wewe ni mpenzi mfuatiliaji wa muziki hapa kwetu nyumbani?
Bo, ndio nazoea kufuatilia miziki sana ya nyumbani hapa.
Na ni msanii gani ambaye unakuwa unamfuatilia sana?
Surtout sana napenda ni BELAMI.
BELAMI MKA.
Napenda BELAMI na Shiliane, sijui yote vile. Ndio watu, ndio stari mbili nazoea kufuata miziki yao hapa Uvira.
Okay. Tunaenda kwake hapo kwa BELAMI MKA. Saa hizi habari ya mjini ni kuhusu Double Face, albamu yake ambayo ameachia hapa siku zinapita kidogo. Umeshaisikia?
Ndio nilisikia hizo miziki tangu jana, ila bado mimi sia download bado.
Na ni muziki gani kwenye albamu yake ambayo imekukosha sana, umeisikia mpaka ukaipenda japo hujaisikia sana?
Ninasikia yeye na Chino.
Pochi.
Hiyo ndio inanigusa sana hata kama sijafuata ina Shiliane.
Mimi naona BELAMI mamiziki zake nazifuatilia sana, zinakuwa tu safi.
Anyway, in short wewe ni mshabiki wa BELAMI MKA. Na kwa sasa habari ambayo iko mtaani ni kuhusu albamu yake ambayo ameachia hapa soon tu. Na ni muziki gani ambao ulikufurahisha kwenye ile albamu yake?
Muziki nilifurahisha ni hii aliimba na Chino Pochi.
Pochi. Wewe ni mshabiki wa BELAMI?
Ndiyo,
Unamshabikiaga sana?
sana tu.
Okay, na habari ya mjini kwa sasa ni kuhusu albamu yake ya Double Face ambayo ameitoa. Nikizani umeshasikiliza?
Ndiyo, nimeshasikiliza hata kwa wengine pia. Naona ni nzuri sana kabisa.
Nzuri sana. Na ni muziki gani ambao imekufurahisha sana na imekukosha sana kwenye Double Face?
Sasa ipochi.
Pochi. Bwana Pochi habari ya mtaa. Yaani Pochi ndo habari ya mtaani kwa sasa.
Ndio.
Na kwa mfano sasa hivi unakutana na BELAMI MKA, kipi ambacho unaweza ukamshauria?
Hapo ndamsupport kwanza kwa kumpongeza kwa sababu ni kazi nzuri amefanza. Ila angao sijawa na cha kumupa, nitampongeza tu kwanza kwa kazi alifanya.
Unaweza mpongeza kama vile kwa zawadi gani kwa sababu ya kumsupport na ili aendelee sana na kufanya mambo mazuri?
No, Simesha kuambia kama sijaona cha kumpatia, ila nitalike tu, nitazidi comment kwenye account zake za YouTube za nini zote zile,
Mimi naitwa Olivier.
Ndo ngali natoka school.
Ndio.
Ila samahani kwa somo.
Ah, ina noma.
Tulikuwa nataka kuulizia wewe ni mpenzi ama ni shabiki wa music hapa kwetu Uvira?
Ndio.
Kweli?
Yeah.
Na ni msanii gani ambaye unakuwa unamshabikia sana?
Ah, sasa wao kwetu Ubembe kuna Belami, kuna Sadi Baba na wengine.
Na wengine.
Yeah.
Tuko kwenye kwa tunaanza kwanza kwa Belami Mka. Habari ya mjini saa hizi ni Double Face. Hii albamu yake ambayo ameachia hapa. Umeshaisikiliza?
Nimeshaisikiliza yote, nimeyafurahia kabisa.
Yote. Furahia. Na ni muziki gani ambao umekukosha sana kwenye Double Face?
Yote, yote kabisa inaniua.
nitazidi kumsapoti kwa ile njia, ingawa ndani ya poshe sijaona kitu. Na
Na ni kipi ambacho kilikufanyaga wewe utokee kumpenda Belami Mka na ni muziki yake gani ambayo tu la kwanza iliweza kufurahisha sana?
bon, Belami presque ni chanson zake tatu, na nilipendelea na muonekano wake ni kiana kabisa, ni kijana mzuri. Nilipenda mziki wake wa Sheri Masheri, nikapenda na Shilian, ndio muziki nilipenda, na huko nyingine inanipotea kichwani.
Yote inakuwa. Tunataka tujue moja, ipi kali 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 ambayo unaweza kusikia hata siku moja unaisikia yote.
Yote inaniua ila sasa hapa ile ambayo ameimba na Fanderedi, oui.
Okay.
Na hii ya hii na nani huyu Chino.
Pochi.
Oui.
Na unaweza ukatuimbia kidogo. Kwa hiyo muziki mbili tu Pochi.
Sijawahi kuimba.
Tuimbie tu Pochi mwanzo mpaka mwisho.
Kwa hiyo na itakuwa ni ngumu sana kabisa.
Kivipi wakati wewe ni mshabiki wake?
Kwa sababu ningali nasikia tu siku moja.
Mbona nasikia siku moja, yani leo ndo umeisikia hiyo album?
Ndio.
Na ni kweli umeshaisikia yote?
Yote hapana.
No, kwa hii ni challenge, sikia sikia sikia. Kuna zawadi yako ambayo Belami Mka ametupatia, tupatie mashabiki wake. Tunakununulia MB ya 3 jours, sawa? Alafu uimbe tu muziki yake umoja kwenye ile albamu yake yote. Uimbe muziki tu huyu umoja hata kipande tu ili tuaminie kama kweli wewe ni shabiki wa Belami Mka.
Kiukweli mimi ni mshabiki wa Belami Mka. Ila kusema kweli sijabana. Sijabana. Maana nilifuata tu kidogo asubuhi na hapo nikapita natoka kwenye connection na kwenda school. Ila nyingine zote zile naweza hata kuimba me comme c'est prévu ile ya mwi albamu anatoa hizi siku sijabana, maana sikufuatilia sana.
Sawa. Sawa. Hii ni challenge sasa kwa kutuongeza sema kwa kuturidhisha sisi. Tunataka tuaminie kweli kama wewe ni mshabiki wake. Utuimbie nyimbo yake tu moja ambayo unajua ili tuweze kuenjoy kidogo.
Kweli. Mtihani huu.
Ila nimeshasikia hiyo moja tu ya Pochi na nimefurahia kabisa.
Furahia. Na mfano sasa hivi unakutana na Belami Mka, ni kitu gani ambacho unaweza penda wewe kama shabiki yake uweze kumshauri?
Ninaweza kumwimbia hii nyimbo na pia ninaweza kumtapa tu.
Unaweza kumtapa tu. Na ni kitu gani ambacho kinakuwa kinakufurahisha sana kwake Belami Mka?
Yeye. Ya kwanza ni msanii bora na ya pili ni anapendwa na watu tu.
Pendwa na watu wote.
Ndio.
Na ni kitu gani ambacho kimeweza kukupush ama kimeweza kuingia mpaka wewe ukatokea kumpenda Belami Mka?
Unajua mtu akiwa anajua na mwenye kujua mpe sifa zake. Na ikiwa mwenzako anajua na ana uwezo wa kufanya kitu fulani, usimfichie, onesha wazi kuwa anajua. Na ukimpenda mtu usiviche. Jioneshe tu wazi kuwa unapenda. Kama gisi ninavyotokea kukupenda tayari, sina budi kukuficha, ni kubakia wazi tu kuwa kukupenda tayari.
Umeshatokea kunipenda mimi?
Tayari.
Wewe kumbuka unaturekodi kule.
Ndio najua.
Okay, asante.
Ilikuwa mfano kwa hayo ambayo ulipenda kulizia nini ilichonituma nimpende Belami Mka.
Moyo wangu na wafani meni yolobe meni lobe anambika temeni moyo wangu taneka Moto nikapenda bila.
Yeah, ilikuwa tu ni kutuprove kwamba ni kutuprove kwa kutuonyesha kama wewe ni mshabiki wa BELAMI MKA, na tulivyoona ni mshabiki ila hujakuwa na uzoefu wa kumfuatilia sana kazi zake. Ni kwa nini?
Hivi nitajitahidi kuona najifuatilia.
Yeah, yani kama wewe ni mshabiki kweli unataka kutuprove kama wewe ni mshabiki, endelea kufuatilia kazi zake sana. Na mfano sasa hivi unakutana na BELAMI MKA, ni kitu gani ambacho unaweza kumshauri aongeze ama apunguze kwenye kazi yake?
Kuhusu kazi yake ya mziki, naweza nikamshauri kwanza, naweza kwanza nikampa pongezi, maana anafanya kazi bora. Na cha kufuatia ninaweza nikamuonesha kuwa azidi zaidi ya pale. Donc kama anavyozidi kupanda, azidi kupanda zaidi. Maana ukiangalia leo anakuwa anaimba na wa Chino wa Afanderedi. Donc azidi zaidi ya pale.
Amshauri aongeze tu.
Nini?
Aongeze kwa kazi yake, aendelee kuimba tu muziki za mzuri za kufurahisha sisi washabiki wake.
Na ni kitu gani ambacho kinaogana kufurahisha sana kwa msanii BELAMI MKA?
Ni BELAMI MKA kwanza ni mtu mwenye tunajua ni mtu wa hapa hapa Uvira.
Hivi ndivyo tunavyokwenda kumaliza kipindi chetu cha siku ya leo, nikizani umeshajionea mwenyewe ma results zilikuwaje. Mimi kivyangu nisiwe mnafiki, nimeridhika, nimependa na nimefurahi sababu sikukuwa natarajia kwamba matokeo yatakuwa haya kutokana na hali ambayo tukwemo kwa sasa, ila ni kwamba BELAMI MKA amefanya vizuri na mashabiki wake hawakumwacha ama hawakwenda mbali naye, na wanampongeza sana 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 kwa kazi ambayo ameifanya, na wanasema asiishie tu hapa, bali aongeze juhudi na aongeze ili aweze kufika mbali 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 zaidi. Na comrades ambayo tumetoka nayo huku mtaani tulipokwenda ni kwamba Posh ni mziki ambao unapigwa sana, ni mziki ambao unapendwa. In short, albamu yake yote imependwa na yote wameisifia kwamba ni albamu ambayo ni nzuri ya kihistoria. Ila Pochi ni mziki ambao inapendwa zaidi na zaidi. Na kama nilivyokuambia kwa YouTube iko hivyo hivyo, na YouTube yao ndio iko na pointi nyingi kuliko zingine. Kwa hiyo hata mtaani mashabiki hawakuwa wanafiki na inapigwa mtaani sana, na nampa pongezi zake za dhati, na asiishie hapa bali aendelee zaidi na zaidi na zaidi na zaidi kufanya mambo mazuri. Asante kwa kuweza kubaki nasi. Kwa herini.
Usikose kusubscribe channel yetu.